Lakini usimamizi wa mashauri na huduma sahihi za ustawi wa jamii zinaweza kutolewa ikiwa mifumo yetu ya kidigitali itaruhusu ufuatiliaji wa mnufaika mmoja mmoja. Huu mfumo wa jumla hautuwezeshi kujua watoto waliosajiliwa ni wangapi, waliopata huduma wangapi na wamepata huduma hizo mara ngapi. Lakini tofauti katika namna ya kupata takwimu katika mifumo hii niliyoitaja haiwezeshi kujua idadi ya wateja waliohudumiwa kutoka kwenye mifumo yote miwili na kusababisha uwezekano mkubwa wa kurudia utoaji wa huduma kwa mtoto au kukosesha huduma kwa baadhi ya watoto. Ndugu washiriki, kwa maelezo haya mafupi mtakubaliana na mimi au wote tutakubaliana pamoja kuwa tunahitaji kuwa na mfumo jumuishi wa kukusanya taarifa za huduma za ustawi wa jamii nchini, mfumo ambao utaruhusu usimamizi wa elektroniki wa takwimu za mtu mmoja mmoja na aina zote za walengwa wa huduma za ustawi wa jamii ili kukabiliana na mapungufu yaliyoainishwa na kuboresha utoaji wa huduma. Hivyo basi, tumewaalika wote hapa mlioko na wengine ambao hawakuweza kufika na wale wanaofuatilia kupitia mtandao kwa lengo moja kama wadau wa maendeleo, kwamba ili tuweze kuelezea nini tumefanya, wapi kuna changamoto katika hii mifumo na tufanye nini ili kuimarisha mifumo hii ya utoaji wa huduma na kupata taarifa za utekelezaji ambazo zitakuwa zinatolewa katika jamii ngazi zote zikiwa zinajitosheleza. Sehemu ya utekelezaji wa mipango hii tayari imeanza kupitia vikao vya wadau wa kikosi kazi cha tathmini na ufuatiliaji ambao wameshauri kuwa kuna haja ya kuunganisha MVCMS na DCMS na kuanzisha mfumo jumuishi wa huduma za ustawi wa jamii utakaotuwezesha kuboresha utoaji wa huduma. Nina imani wote tunazo hela na nina imani wote hatuna hela, lakini nina imani kwa macho yetu ya kawaida na macho ya akili na macho ya rohoni tuna uwezo wa kuungana pamoja tukazitafuta hizo hela ziliko, zikaja hapa zikafanya jambo hili, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunamwenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuitengeneza hii wizara akiamini kwamba italeta chachu kubwa katika maendeleo na ustawi wa jamii. Na jamii hii ni nyinyi, watoto mnao nyinyi, wazee mnao nyinyi, vijana wanaofanya biashara ndogo ndogo mnao nyinyi, wanawake mnao nyinyi huko majumbani, bibi, shangazi, nani na wengine mko humu. Ni mfumo wetu sisi wanajamii. Sisi tuko katika nafasi ya utaalamu wa kuweza kutengeneza mfumo na kutafuta rasilimali, lakini kesho sisi ndio wastaafu, ndio wanajamii, sisi ndio wazee na watoto wetu ndio wenye jamii huko. Tuungane tuweze kuboresha huu mfumo.